Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala wa'azzazna bithalithin faqalu inna ilaykum mursalun. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nimshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii ya kusimama mahala hapa ambapo ni mahala patukufu kama tulivyoelezwa kuwa ni raudhatun min riyadhil janna. Kusimama kwangu nimetajwa kuwa ni shekhe ama kwa niaba ya shekhe, lakini kwa ushekhe bado sijafika kwenye daraja hiyo, ama kwa jina nimebeba jina la kwake. Kwa hivyo mimi si mkubwa katika hadhara hii kulingana na mashekhe waliopo, isipokuwa ni kama yule aliyesemwa na Mwenyezi Mungu, wa'azzazna bithalithin faqalu inna ilaikum mursalun. Kwa hivyo ni yule mtu wa tatu aliyeongezwa katika wale wawili waliotumwa kuifikisha kazi ya Mwenyezi Mungu, ikaonekana hawa wapate mtu wa tatu ambaye atatia nguvu katika kazi hii ili iweze kufika vizuri kwa waumini. Kwa hakika ama mawaidha yameshasemwa na Shekhe Njama, amezungumza karibu katika nyanja mbalimbali, na miongoni mwa aliyozungumza pia ni katika ambayo pia nilidhihirikiwa kuwa nami niyaseme katika hadhara hii. Kwa hivyo amenimaliza. Sasa sijui niseme nini, kwa sababu kile nilichokuwa nataka kukisema tayari ameshakisema, lakini ni kama alivyosema Shekhe Wakata kwamba kusema kwake yeye ndo ametusemea wote. Kwa na imani katika sisi, kila ambaye angesimama, kila ambaye angepewa nafasi ya kusema, basi tayari Shekhe Njama alishasema kwa lile ambalo alilifikiria katika kulizungumza. Kutokana na muda, saa hizi takriban ni saa 6, lakini kwa heshima hii basi niseme walau machache au walau kidogo tu kwa hali ya sasa ilivyo ya ulimwengu na hasa katika nchi yetu ya Tanzania ambayo sisi tupo katika nchi hii, na ukiitazama hali ya Uislamu, hali ya Uislamu hairidhishi, si kama ambavyo ilivyoelezwa katika vitabu na si kama ambavyo Uislamu ulivyopokewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Uislamu wa sasa umezungukwa na mambo mengi magumu mabaya, kama ilivyokuwa pepo alivyotueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huffatil janna bil makarihi, Kwa hivyo Uislamu nao umezungukwa na almakarihi mengi. Uislamu unapigwa vita sana. Kiufupi, yani hautakiwi kuwepo katika ulimwengu, na unapigwa vita vya nje, yani vya nje ambao wako nje ya Uislamu, na unapigwa vita vya ndani waliokuwepo ndani ya Uislamu. Maana yake Waislamu wenyewe ndio wanaopiga vita Uislamu. Mashekhe wanajitahidi sana kuzungumza, na lau yangekusanywa yale ambayo wameanza kuzungumza mpaka leo, sidhani kama kungebaki mtu yoyote ambaye hana imani thabiti na yakini katika Uislamu. Lakini kila mashekhe wanapozidi kuzungumza na kila waalimu wanapozidi kusomesha, basi ile jahala inazidi kuwa kubwa, kana kwamba hakuna kinachofanyika, mpaka mbinu za kuweza kusomesha zinakosekana, zinakuwa ngumu. Haijulikani sasa itumike mbinu gani ili watu waweze kuufahamu Uislamu vizuri na waweze kwenda nao sambamba kama vile ulivyoteremshwa na hata kama kulingana na wakati uliokuwepo. Wakati huu ilitakiwa iwe zaidi kudhihirisha ule Uislamu, lakini baadhi ya mazingira inakurubia hata mtu Muislamu kuukataa Uislamu, kwa sababu anaona akiambiwa ni Muislamu yeye ni mshamba. Sasa naye hataki kuonekana mshamba, kwa hivyo anakwepa asijulikane kuwa ni Muislamu. Hii ni jahala ya hali ya juu. Lakini pamoja na hayo, walimu na mashehe, wallahi tusichoke, wallahi tusichoke kufanya kazi hii, kwa sababu ndiyo kazi bora. Khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, ndiyo kazi bora ambayo duniani baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, viumbe waliokuwa bora ni mitume, na mitume kazi walioifanya ni kazi ya kusomesha, ya kusomesha Uislamu, kusomesha ilmu, kusomesha dini. Kwa hivyo kazi yao, kwa kuwa wao ni wabora, kazi yao ndiyo bora. Kwa hivyo sisi tumepata bahati ya kuwa ni wafanyaji wa kazi hiyo, basi sisi ni watu bora, na ndiyo kama alivyosema Mtume, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama. Kwa hivyo hakuna shaka katika hilo, wala tusiwe na hofu, wala tusiwe na wasiwasi, wala tusiogope. Tusomeshe waziwazi, tupigane hii vita. Vita hii ni ngumu mno, ni zaidi ya vita ya uchumi.
Tumswalie Mtume.
Vita ya Uislamu ni vita iliyokuwa kubwa sana. Kwa hivyo hii inaonyesha jinsi gani kuna watu wamevamia ndani ya Uislamu, kuwa wao ni mashehe au ni walimu, lakini wanasimamia kitu ambacho sio sawa sawa. Kwa hiyo mimi kutokana na mazingira mengi niliyotembea, nina wasiwasi inawezekana ni miongoni mwa wale ambao wametumwa kuharibu Uislamu kwa nje ama kwa ndani ya Uislamu. Kwa sababu hiyo basi, ina maana wamekithiri wale auladu abuhum ahjar abauhum ahjar, wamekuwa wengi. Kwa hivyo kwa kuwa wengi, ndio maana mazingira sasa ya hali ya kawaida imekuwa sio. Kwa sababu hiyo na wasiwasi, lakini ni moja ya matukio ambayo yananidhihirishia baada ya kufanya tathmini mbalimbali kwamba kwa nini kila siku walimu wanasomesha, wanafunzi ni wengi, lakini mabadiliko hakuna.
Kwa hivyo walimu tusichoke, mashehe tusichoke, tuongeze juhudi na tuongeze bidii, kwa sababu haya ni mapambano makubwa. Ndicho tulichoamua kusomesha. Kuna ubaya katika hili? Ah, hapana, sijasema, sijauliza kwa ubaya. Akauliza tena, baada ya kumaliza hapa wanakwenda wapi hawa? Yote ni maswali ya kuonyesha kwamba jambo hili tunalolifanya ni jambo ambalo hapendezewi, ni jambo lisilotakiwa, bila ya kufikiri kwamba lau si hizi madrasa zilizokuwepo katika nchi hii, hawa watoto wangekuwa katika hali gani katika zama hizi. Bila ya kufikiri hivyo kwamba lau si hizi madrasa, hawa watoto hawa vijana wangekuwa katika hali gani sasa hivi, ingekuwa hali ni mbaya zaidi. Kwa hivyo hii ni dalili ya kuonyesha kwamba tunatafutwa nje ndani, nje ndani, kuhakikisha tunakwamishwa. Kwa hivyo tuwe na mshikamano, tuwe pamoja. Kazi hii haiwezi kwenda kwa mtu mmoja, inahitaji ushirikiano, kwa sababu ni kazi ngumu mno, ni kazi ngumu mno, inahitaji nguvu ya hali na mali, inahitaji mpaka pesa. Bila ya pesa haiwezi kwenda. Biamwalikum wa anfusikum, bila ya mali wallahi haiwezi kwenda bila ya mali. Nitoe mfano wa mwisho nistawilishe kwamba kwa nini tunaivunja pia na ndani ya Uislamu. Sisi wenyewe Waislamu tunavunja Uislamu wetu. Kijana tu, mtoto anayekwenda nasari tu, anayekwenda nasari. Nitoe mfano huu umenitokea mimi mwenyewe. Na mwanangu mdogo anasoma nasari. Ada kwa mwezi nalipa shilingi 40,000. Kila mwezi 40,000. Mwalimu akafanya plani zake, akatengeneza nguo fulani fulani hivi za uongo uongo, nguo zile thamani yake ni 120,000. Kila mzazi lazima atoe, na hauruhusiwi kwenda kuzitafuta mahala pengine, lazima uzitafute pale pale shule. Mimi kama mzazi kutaka mwanangu asome na nisimkwaze mwanangu, kabidi nilazimike kutoa. Lakini je, madrasa hii imenitokea mimi. Lakini je, madrasa wazazi tunafanya hivyo? Hivi ni mzazi gani? Na ndio maana ukaona katika madrasa hakuna uniform za kwenda madrasa, lakini nasari tu kuna uniform, na uniform za nasari ni 120,000. Lakini kanzu hata ya 30,000 madrasa, mzazi anakuambia sina hela, nenda hivyo hivyo. Kwa hili nililoliona, nitoe wito kwa mashekhe na walimu, tengenezeni uniform. Tengenezeni uniform katika madrasa, iwe ni ya kanzu, iwe ni ya design yoyote, lakini tengenezeni uniform, muwauzie wazazi, ili ile uniform iwe ni sehemu ya wewe kuchukua haki yako, kwa sababu ni lazima akulipe. Unachokifanya ni kitu kikubwa mno, lau wangelijua. Kwa sababu ya kutofahamu thamani ya kila anachofanyiwa mtoto wake, amedharau. Hata ile ada sidhani kama kuna ada kamili. Lakini leo hii nasari zinatofautiana bei. Kuna nasari mpaka haisemeki, wallahi ni aibu kutaja. Lakini madrasa ipi wanatoa hata 10,000 kwa wiki au 10,000 kwa mwezi? Ni madrasa gani? Shekhe hapa anasema kwenye nasari yao ni milioni 3. Al-Hikma nasari mtoto ni milioni 3. Hiyo ni nasari. Sasa anachokisoma kule na hichi anachofundishwa hapa, kipi bora? Bora ni Qur'ani. Bibi Aisha aliulizwa kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema kana khulquhu alquran. Sasa ikiwa mtume wetu tabia yake ni Qur'an, Na wajibu wetu ni kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni wajibu, lazima tuijue Qur'ani. Sasa hii tunaofundishwa si Qur'ani? Kwa hivyo nitoe wito kwa walimu wa madrasa na mashekhe wasimamizi wa madrasa, kwanza tusichoke kufanya hii kazi, kwa sababu njia ya msingi kabisa ya kuweza kupambana na mapambano hayo ni kuusomesha Uislamu kwa nguvu zote, ni kuusomesha kwa nguvu zote. Tusomeshe tu bila ya kujali. Hiyo ndio njia pekee ya kuweza ya kupigana na mapambano hayo ya wanaopinga Uislamu nje na ndani. Sisi tusomeshe, hiyo ndio njia ya msingi. Na njia ya pili, tubuni, tusisubiri tena kuwalalamikia wazazi. Tubuni namna ya kuweza kuchukua zile hela zao, kwa sababu wanatakiwa watengenezewe mipango. Kutoa wenyewe kwa hiari yao hawatoi. Tuweke mbinu za kuchukua kwa nguvu zile pesa zao.
Allahumma salli.
Ili vinginevyo utalipwa inshallah. Kwa hivyo ili usilipwe insha Allah, basi tutengeneze mbinu za kuweza kuchukua zile kwa nguvu. Kama mzazi hataki kuingia kwenye mfumo huo, chukua mwanao, mpeleke sehemu nyingine. Tusiogope, tufanyeni. Hata kwa majaribio tufanyeni. Mwisho wa siku itakuwa ndio mfumo na ndio utaratibu, na watazoea, watakuwa wataona ni jambo la kawaida. Kwa haya machache nisirefushe sana. Wassalamu alaikum wala afu minkum.